Tumeanza kwa kazi ya kwanza ambayo ilikuwa ni kuchangia damu, kuiwezesha benki ya damu salama kuwa na akiba ya kutosha ya damu itakayokidhi mahitaji, kwani sisi tunaamini kwamba damu hiyo licha ya kuwa itailenga jamii nzima ya Watanzania na wale watakaopata huduma katika taasisi zetu za afya hapa kwenye mkoa wa Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi, lakini damu hiyo pia itaweza kusaidia watumishi wa umma wa sekta ya umma na sekta binafsi watakaopata changamoto ya uhitaji wa damu, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeunga mkono vitendo na jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kulinda rasilimali watu nchini ili iweze kufanya kazi na kuwa na tija katika maendeleo na ustawi wa taifa. Kwa hiyo jambo hilo tumelifanya katika siku ya jana na tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Ofisi ya Rais Utumishi ni kiungo muhimu cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na utoaji wa damu pia nao unaenda kusaidia Watanzania wengine katika jamii yetu. Nichukue nafasi hii pia kuziasa na taasisi zingine waweze kuiga mfano huu wa Ofisi ya Rais Utumishi wa kujitolea damu ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania wengine katika hospitali zetu hizi na jamii kwa ujumla. Ni mfano mzuri sana na wa kuigwa na taasisi zingine za umma, kwa sababu hii ndio spirit ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaitaka kuiona katika utendaji kazi wa serikali yake. Ni watumishi wa umma pia kuwa jirani na wananchi ambao wanawahudumia, kwa sababu kazi kubwa ya serikali ni kutoa huduma. Kwa hiyo damu hii ni kutoa huduma kwa wale wenye uhitaji zaidi.
Mimi kama mmoja wa wachangiaji wa damu kwa siku hii ya leo kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kama tulivyoelimishwa na daktari asubuhi hii kwamba uhai ni damu. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania najisikia vizuri kwamba nimeweza kutoa sehemu ya damu yangu ambayo nina uhakika inaweza kuokoa maisha ya Watanzania wengine. Asante.
Tutanipelekea salamu kwa waziri, nadhani katibu mkuu, lakini pia nyingi kwa wenyewe watumishi ambao mmeona ni vyema kuja kushirikiana na sisi kuokoa maisha ya wale walioko mawodini. Mimi si nisemeje, nadhani mvua za baraka zitawanyeshea wote huko mliko, na hii damu msione ndogo hapa, ni takriban chupa tunaweza tukafikiria 40 inaenda 50 sasa, si ndio? Nijipongeze. Labda niwaambie tu chupa moja kama ni watoto tunaweza tukasave mpaka watoto watatu. Ukisema 50 unaweza tukaenda kwenye watoto 100 na ngapi? 150. Kwa hiyo unaweza ukajifikiria ni sadaka gani unaitoa mwaka mzima. Si ndio? Kwa Mungu akawabariki sana jamani.
Kazi iendelee.